Waendesha pikipiki za magurudumu matatu maarufu kama bajaji waishio halmashauri ya mji wa Geita wamewalalamikia waendesha pikipiki waliopo kona ya Mgusu kwa madai wamekuwa wakiwanyanyasa na kuwazuia kupakia abiria pamoja na kuchana barua ambayo nia yake ilikuwa ni kupeleka kwa diwani wa kata ya Mgusu kwa ajili ya kumwomba awe mlezi wao. Wakizungumzia hatua hiyo, baadhi ya viongozi wa waendesha bajaji wamesema wamekuwa na mgogoro wa muda mrefu na kupelekea kushindwa kufanya kazi zao za utafutaji kwenye kituo hicho cha njia panda ya Mgusu.
Hawataki tuelekee Mgusu, cha kwanza. Cha pili, hawataki tupakie abiria kuelekea sehemu yoyote tofauti na kwenda Geita. Na kingine pia tuna mgogoro hapa baina ya kwenda mjini, ruti yetu ya kutoka hapa njia panda kuelekea mjini.
Diwani. Baada ya kuwakilisha kule barua haijafika hata kwa diwani, mwenyekiti wa njia panda ya Mgusu hapa akabidi ile barua ichukue na kuichana ile barua. Ndo hatimaye tukabidi tuje hapa ili tujue nini chanzo, kwa nini wamechana barua.
Omba kwa mamlaka iweze kutusaidia kwa sababu tuna vyombo vya mikataba, iweze kutusaidia kupitia egesho hili tuweze kuendelea vizuri na ruti kuondoa hizi kelele zilizopo baina yetu waendesha pikipiki na bajaji, tuweze kufanya kazi kwa umoja na ushirikiano.
Kufuatia madai haya, nimezungumza na mwenyekiti wa waendesha pikipiki kanda ya Mgusu, Juma Nyamsuka, ambapo miongoni mwa mambo ambayo amekanusha ni kutokuchanwa kwa barua na kwamba kwenye eneo hilo hawana egesho la bajaji.
Nimesikia wanazungumzia masuala ya barua imechanwa. Kwa kweli mimi hiyo barua siijui wala sijaiona. Nimesikia tu kama na alivyosema mwandishi kwamba barua imechanwa. Mimi sijui wala sijui walimpa nani hiyo barua. Kuhusu swala la bajaji hapa, mimi kama mwenyekiti wa kanda ya Mgusu bodaboda sina egesho la bajaji hapa wala dereva bajaji. Ila bajaji walikuwa wanakuja wanaleta abiria hapa wanashusha, baadaye wanachukua abiria watakao kuwa hapo wanaoondoka kwenda mjini. Sasa hii taharuki inayokuja kwa kweli mimi sijui.
Madai haya yamenipelekea kufika kwenye ofisi za mamlaka ya usafiri wa ardhi LATRA, na nimekutana na afisa mfawizi wa LATRA mkoa wa Geita, Rajabu Sulemani. Amesema kwenye egesho la njia panda ya Mgusu bado hawajatoa leseni kutokana na kuwepo kwa mgogoro wa watu wa bajaji, pikipiki na IC.
Watu wa bajaji wanatakiwa wajue kanuni inawataka nini. Kanuni inawataka wao ni chombo cha kukodiwa, wafanye biashara ya kukodiwa na si biashara inayofanyika katika mji wetu wa sasa, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa kubeba abiria. Lile ni kosa kwa mujibu wa sheria na kanuni za vyombo vya kukodi ya mwaka 2020. Kwa kuzingatia kanuni hiyo, kifungu cha 35 kinatupa mamlaka ya kuzuia kutoa leseni kwenye eneo la design hiyo. Kwa hiyo kama mamlaka hatupendi kuona sehemu watu wakifanya biashara kwa migogoro.